Kampuni ya ununuzi ya tumbaku ya TLTC imetoa kiasi cha shilingi milioni 75 ikiwa ni sehemu ya malipo ya ushuru wa tumbaku ya mwaka ujao kwa wilaya ya Urambo kwa ajili ya kusaidia kupunguza tatizo la madawati wilayani humo. Wilaya ya Urambo inahitaji madawati 4652 ambapo imeweza kupunguza tatizo hilo kwa asilimia 50 baada ya kufanikiwa kutengeneza madawati 2325 mpaka sasa. Mwandishi wetu Nico Mwaibale ana taarifa kamili kutoka mkoani Tabora.
Ya hundi yenye thamani ya shilingi milioni 75 kutoka kwa mkurugenzi wa sheria na uhusiano wa kampuni ya ununuzi wa tumbaku ya TLTC Richard Sinamtwa, mkuu wa wilaya Urambo Mwalimu Queen Mlozi amesema hatua hiyo itaharakisha utengenezaji wa madawati yaliyobaki.
Swala la madawati ndio jambo ambalo sasa hivi kila mahali imekuwa ni ajenda inayozungumzwa, na katika wilaya yetu ya Urambo katika shule za msingi tunao upungufu wa madawati 4652. Mpaka sasa madawati yaliyotengenezwa ni 2325, bado madawati 2327, kwa maana ni karibu asilimia 50 madawati yametengenezwa na asilimia 50 bado tunaendelea kukamilisha.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Urambo Adam Malunkwi ameupongeza uongozi wa kampuni ya TLTC kwa kukubali kutoa sehemu ya malipo ya ushuru wa tumbaku ili kuwezesha kukamilisha kazi hiyo.
Fedha hizo walizotupatia milioni 75 nadhani itakuwa ni chachu kubwa sana ya kutufanya sisi tukamilishe zoezi zima la madawati katika halmashauri yetu ya wilaya ya Urambo. Na mimi pia nawaomba pia makampuni mengine ya tumbaku yaweze kutusaidia kadiri ambavyo tumefanya, na tunawashukuru sana TLTC kwa mfano bora wa kuweza kuwa wa kwanza katika kuchangia fedha hizi ambazo tulikuwa tunaomba watusaidie kwa ajili ya madawati.
Kwa upande wake, mkurugenzi Sinamtwa amesema kampuni yake imeguswa na tatizo la madawati na ndiyo maana wameamua kuitikia wito wa kutoa kiasi cha pesa kwa wilaya hiyo.
Tuliona ni vema kama wadau na sisi tushiriki. Kama TLTC tumeanzisha mchakato huu, tunaomba wadau wengine nao waweze kuingia ili ifikapo mwisho wa mwezi Mei Urambo tuwe na kauli moja, tuseme kwamba mtoto wa shule kukaa kwenye deski ni jambo linalowezekana.
Uongozi wa serikali ya wilaya Urambo uliomba kupata sehemu ya fedha ya malipo ya ushuru wa tumbaku mapema kwa lengo la kutatua tatizo la madawati ili kukamilisha kazi hiyo kabla ya Mei 30 mwaka huu kutokana na agizo la mkuu wa mkoa wa Tabora. Kutoka Urambo, Tabora, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.